Ndugu zangu, tumeomba tuonane siku ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 10 2024 ili kupitia nyinyi tuwajuze Watanzania na wapenzi wa Kiswahili popote duniani kuhusu kongamano la kwanza la kimataifa la Kiswahili. Wizara yenye dhamana ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na taasisi zake kwa maana ya BAKITA na BAKIZA kwa maana ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na pia ubalozi wetu wa Havana nchini Cuba kwa maana Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na wadau mbalimbali, vyama vya Kiswahili na vyuo vikuu, tumeandaa tamasha la kwanza la kimataifa la Kiswahili. Tumeandaa tamasha hili ikiwa sehemu ya kutekeleza mkakati wa kimataifa wa kubidhaisha Kiswahili. Tarehe 7 ya mwezi Julai 2022 hapa jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango alizindua mkakati wa kimataifa wa kubidhaisha Kiswahili. Ni mkakati wa miaka 10, mkakati ambao kusudio lake ni kukipeleka Kiswahili nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwenye zile nchi ambazo Kiswahili sio lugha yao ya taifa. Sote tunafahamu ya kwamba Kiswahili kilianzishwa Tanzania. Sisi wa Tanzania ndio waasisi wa Kiswahili. Tunafurahi na tunajivunia kuona nchi nyingine zimekipokea, kukiendeleza na kukikuza Kiswahili. Sasa hatujaridhika na idadi ya nchi hizo, tunatamani tuwe na nchi nyingi zaidi duniani. Tunaposema kukibidhaisha Kiswahili, watu wengi wanajiuliza kwamba Kiswahili imekuwa bidhaa. Sisi tunasema ndiyo. Kwetu sisi tunachukulia Kiswahili kama bidhaa. Bidhaa ni kitu ambacho unaweza ukakiweka sokoni ukakiuza, kitu ambacho unaweza ukakitumia kukuza uchumi wako. Sasa kwetu sisi Kiswahili ni bidhaa kwa sababu moja, kuna swala la ufundishaji. Yeyote ambaye anafundisha Kiswahili ndani na nje ya Tanzania, kwa Watanzania na kwa wageni, mtu huyo anajipatia ajira, anajipatia kipato, anapeleka watoto wake shule, mkono unakwenda kinywani. Sasa jiulize, hapa Tanzania peke yake tuna walimu wa Kiswahili wangapi? Sisi wote tulioko hapa tumesoma Kiswahili na tumefundishwa Kiswahili na walimu kuanzia shule ya msingi, sekondari, wengine wakaenda mpaka A level, wengine mpaka chuo kikuu. Wale walimu wote waliotufundisha wale, kwao Kiswahili ni bidhaa, Kiswahili ni ajira. Sasa nguvu yetu sasa ni kuweka ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni ambao wanatoka nje. Kama mnafuatilia hotuba yetu bungeni mwaka huu, hotuba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo nilisoma bungeni, tulisema mwaka huu wa fedha tutafungua vituo 100 vya kufundishia Kiswahili nje ya nchi, na kwamba vituo hivyo vitakuwa vinaendeshwa na diaspora wa Kitanzania ambao baadhi yao tayari wameshapata mafunzo kupitia Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na Baraza la Kiswahili Zanzibar.
Wengi wamepata mafunzo haya na tutaendelea kuwapa wengi zaidi, kwa sababu serikali hii inatambua uwepo wa diaspora na kwamba wanaweza kusaidia katika kukuza Kiswahili na kukibidhaisha Kiswahili. Lakini pia kwenye tafsiri, kuna watu kazi yao ni kutafsiri, wanatoa lugha nyingine kwa maandishi, hasa vitabu, majarida, makala. Hata nyinyi waandishi wa habari mnatafsiri, mnachukua habari za kutoka BBC, mnachukua habari za kutoka vyombo mbalimbali vya kimataifa ambao wanaandika kwa lugha nyingine tofauti na Kiswahili, mnatafsiri kuja kwa Kiswahili. Lakini kuna watafsiri wale wa vitabu na nyaraka nyingine rasmi, na pale BAKITA kuna watafsiri au wafasiri wengi wameajiriwa, ambao ajira yao ni kutafsiri tu nyaraka mbalimbali, vyeti, nyaraka za kiserikali, wanatafsiri kuja kwenye Kiswahili kutoka lugha mbalimbali. Lakini kuna wakalimani kwenye mikutano ya kimataifa. Safari moja mimi nilikwenda Afrika Kusini kwenye mkutano wa SADC, kukawa kuna delegation ya Wakongo wamekuja. Ule mkutano unaonyesha kwa Kiingereza. Wale Wakongo hawajui Kiingereza, wanajua Kifaransa na Kiswahili. Basi niliombwa mimi niwatafsirie kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Sasa ile nilikuwa mkalimani. Sasa kuna watu hii ni ajira yao hii. Ukidandia kama wewe sio mtaalamu utatafsiria kwa uongo. Namkumbuka yule aliyofanya ukalimani kwenye msiba wa hayati Magufuli. Alituongopea kwa sababu hakuwa mtaalamu. Sasa kuna wataalamu kazi yao kufanya ukalimani. Ukalimani ni ambaye anatafsiri kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine kwa mdomo, sio kwa maandishi. Sasa wale wakalimani nao kwenye mikutano yote ya Umoja wa Mataifa, AU na taasisi nyingine ambazo zinatumia Kiswahili kwa sasa, wale wanapata ajira. Ndio maana ya kubidhaisha Kiswahili. Lakini sio hapo tu, uandishi. Hivi vitabu vingapi vimeandikwa kwa Kiswahili? Ambapo makala ngapi zinaandika kwa Kiswahili? Wewe unaandika kutumia Kiswahili, wewe mwandishi unayetumia lugha ya Kiswahili, hiyo ndio maana ya kubidhaisha Kiswahili. Ingekuwa hakuna Kiswahili, baadhi yetu hapa tusingekuwa waandishi leo. Na ndio maana tukisema tutoke hapa twende China ambako wanaongea Kichina, sisi tutafanya kazi ya uandishi wa habari hapa? Anaweza katokea mmoja au wawili tu, wale wabishi wabishi. Sasa uandishi nao, uandishi wa habari, uandishi wa makala, uandishi wa vitabu, uandishi wa majarida, na ndio njia moja ya kubidhaisha Kiswahili. Uhariri, kuhariri kazi yoyote ile, uchapishaji, wale ambao wanachapisha vitabu vya Kiswahili. Hivi watu wasingeandika Kiswahili wao wangechapisha? Wasingechapisha. Lakini katika kubidhaisha Kiswahili tunachukua pia dhana ya utamaduni, kwa sababu Kiswahili ni utamaduni wa Mtanzania. Lugha yoyote ile ni sehemu ya utamaduni. Kwa hiyo kwetu sisi pia Kiswahili ni sehemu ya utamaduni wa Mtanzania.
ST Bongo, nyumbani kwanza.